Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zangu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado basi tunazungumza leo tutamzungumza Askofu Gwajima. Bwana Askofu Gwajima ndiyo YouTube yetu leo itazungumza. Bilal Online TV itamzungumza Askofu Gwajima, vile tunavyomuona na vile alivyojieleza mwenyewe katika ulimwengu na katika nchi yetu, kwa sababu mtu anajieleza kwa namna mbili. Mtu anaweza kujieleza kutokana na maneno yake, lakini pia mtu anaweza kujieleza kutokana na vitendo vyake. Sasa Askofu Gwajima tunavyomuona kwa maneno yake na matendo yake, ipi daraja yake? Ipi daraja yake? Tunachokisema kwamba Askofu Gwajima yeye hafai kuwa mwanasiasa, hafai kabisa kabisa. Sifa za kuwa mwanasiasa Askofu Gwajima hana. Lakini pia pamoja naye ni askofu, lakini sifa za kuwa yeye awe askofu pia hana. Lakini amefikia hapo, lakini bila ya sifa. Na tunasema haya kufuatana na maneno yake, na tunasema haya kufuatana na matendo yake. Askofu Gwajima ni mtu ambaye anayeonekana ni mlafi, mlafi wa vyakula, na vile vile Askofu Gwajima ni mlafi wa madaraka, mpenda madaraka, mpenda kwa Kiswahili kingine, mpenda mali. Nadhani Askofu Gwajima anajifikiria kwamba hata ile hali alionayo hajaridhika nayo. Anataka labda katika maaskofu wote wa duniani yeye awe bilionia. Anatafuta mali kwa njia yoyote, kwa njia yoyote. Na hili tutalifanyia proof, tutaliproofu. Kila mmoja aone, kanisa lake litaona, watu wengine wa Tanzania tutaona, na wale wengine wanayemuona kwamba ni mtu mzuri anayefaa kiongozi pia wataona leo inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wataona huyu mtu kumbe hafai. Hafai kuwa kiongozi wa dini, na wala hafai kuwa kiongozi wa siasa, na wala hafai kuwa hata kiongozi wa michezo tu, basi pia hafai. Askofu Gwajima hafai kabisa kabisa, kama tutakavyoona ndani ya YouTube yetu hii leo. Askofu Gwajima ana nafasi nyingi, ana nafasi kubwa. Uaskofu katika Ukristo, uaskofu yani ni cheo kikubwa sana, na ni cheo cha kuheshimiwa sana. Akiwa mtu askofu anaheshimiwa ndani ya Ukristo, lakini hata nje ya Ukristo pia wanamheshimu. Sasa Gwajima yeye ni askofu, ana cheo hicho, na hicho cheo ni kikubwa sana. Hicho cheo huwezi kukifananiza na cheo cha rais, kwa sababu hichi ni cheo ambacho cha uchungaji, hichi ni cheo cha malezi ya roho, lakini uraisi ni cheo ambacho cha malezi ya kimwili, ya kibinadamu. Kwa hivyo roho inalindwa, inatengenezwa na hawa watu wa dini, viongozi wa dini, na dunia inatengenezwa kwa viongozi wa siasa. Sasa wana thamani kubwa, wana thamani kubwa viongozi wa dini, wana thamani kubwa. Na huyu bwana anaitwa Askofu Gwajima. Sasa tizama hapo, tuwe makini. Askofu Gwajima aliitwa na Bwana Pombe Magufuli wakati akiwa bado yuko hai. Alimwita, alisema namtaka Gwajima. Akapelekewa Gwajima. Gwajima alipofika kule akaambiwa nitakupa ubunge, nitakupa ubunge. Askofu Gwajima hakufananiza cheo chake na ubunge. Alishindwa kupiga tathmini ile haiba na heshima ya cheo cha uaskofu, akakilinganisha na cheo cha ubunge. Akakubali kuchukua cheo cha ubunge wakati akiwa anajijua yeye ni askofu, ana daraja kubwa sana. Yeye hata kama ingekuwa anapewa uwaziri, basi bado ilikuwa amwambie Magufuli kwamba hapana, cheo changu ni kikubwa sana kuliko uwaziri. Kwa hivyo mimi nabaki katika kuwaongoza watu waende mbinguni salama. Lakini alipotajiwa ambao kwa maaskofu, kwa mapadri, cheo hichi cha ubunge ni cheo kidogo sana, ni cheo kidogo sana, wala si cheo ambacho unaweza kukitia thamani. Lakini Gwajima alikubali, Alikubali kuvunja heshima ya uaskofu, akapokea cheo cha ubunge, kawa mbunge. Na hivi karibuni tulimsikia anasema, mimi nilipita Mtwara, nilipita wapi, nilipita wapi. Yaani bado hajajua kwamba yeye kaliangusha kanisa, hajajua. Na wale wenzake wanaofanya nao kazi, mapadri wenzake walioko katika kanisa lake, sijui kwamba alipokubali kushika nafasi ya ubunge, sijui kwamba hawakumshauri kwamba bwana, hili jambo bwana, wewe mtu mkubwa utakwendaje kwenye ubunge bwana? Baki huku bwana, nafasi hii kubwa, hii nafasi ya kimungu. Ndio maana manabii wote kuanzia Nabii Musa, Nabii Haruna, Nabii Isa, wote hawakukubali kuchukua vyeo vya kidunia, kwa sababu walikuwa wanajua nafasi zile walizoshika zile ni nafasi tukufu takatifu kuliko vyovyote. Ndio maana Musa mwisho alimwambia tu Mwenyezi Mungu, alimwambia Firauna, nipe hao watu niondoke nao. Basi ikiwa wewe Firauna unaona labda mimi natetea napiga kelele hizi kwa sababu nataka madaraka yako, hapana, mimi sitaki madaraka yako Firauna. Mimi nataka hawa watu Bani Israeli unipe niondoke nao, wewe ubakie na utawala. Nini tunajifunza? Tunajifunza ikiwa na hii imo ndani ya Biblia, tunaizungumza Biblia sasa, Biblia tunaizungumza, ikiwa watu viongozi wanawaongoza watu kuwapeleka kwa Bwana, na wakaona kwamba pale kwa Bwana imekuwa matatizo kufuatana na utawala, basi wanatakiwa wale viongozi wawachukue watu wao wawapeleke mahali ambapo patakuwa pana amani na salama, wafanye ibada ya kwenda mbinguni. Lakini hakuna kiongozi wa dini, ni kiongozi wa kwanza, tena wa kwanza katika Afrika, katika dunia, kumsikia sisi kwamba eti anakubali ubunge na hali ya kuwa yeye ni askofu. Kwa hivyo tunasema huyu alikwisha kujikondem. Kwa hapo tu ilionyesha kwamba yeye fikra yake kumbe ni kibinafsi. Na kama wale mapadri walioko katika kanisa lake kama hawakumshauri kuliko hicho, baada ya kuitwa akapewa, akaambiwa atapewa ubunge akakubali, na halafu watu wa kanisa lake wakawa wakashindwa kumshauri. Tumevamiana kwamba bwana we utakuwaje mbunge bwana? Mbunge ni nafasi ndogo sana, hata uwaziri kwako wewe ni nafasi ndogo sana, utachukuaje nafasi ya ubunge bwana? Na wewe ni askofu wa kanisa letu, hili haliwezi. Kama walishindwa kumshauri, basi hata wao pia hawana sifa za kulea kanisa. Na kama walimshauri kwamba bwana hapana, Mheshimiwa askofu, sisi tunaona bwana kwamba haiwezekani wewe ukawe mbunge, askofu wa mbunge, hii kwetu itakuwa ni matusi. Kama wao hawakumshauri wakaona ni sawasawa tu, au walimshauri akakataa, basi ilikuwa wale wenye maarifa wamwachie na ubunge wake na uaskofu wao, watafute kanisa jingine. Lakini kama hawakufanya moja katika hayo, hawakumshauri au walimshauri pia akakataa, au walimuogopa kwa sababu na wao vile vile waliona hapa itakuwa tabu, hapa itakuwa tabu hapa, basi na wao hawana sifa ya kulea kanisa. Ni Gwajima peke yake ndio wa kwanza katika dunia hii eti aliyeacha, aliyepuuza cheo chake cha uaskofu akaenda akawa mbunge. Kwa hivyo kwa sifa hii ya kudharau amelidhalilisha kanisa, huyo amedhalilisha kanisa. Na ilikuwa Wakristo wote wa nini lake watambue hivyo kwamba Gwajima alilidhalilisha kanisa. Na mpaka sasa hivi ndio maana inaonekana kwamba ni matatizo matupu. Gwajima cheo alikidharaulisha. Gwajima cheo cha nini hichi cha uaskofu alikidharaulisha. Leo haiwezekani waziri mkuu kwa mfano ajaacha wastaafu, halafu aitwe tena ambaye nitakupa waziri mdogo, halafu akubali, maana yake itakuwa yeye kadharaulisha kile cheo chake cha waziri mkuu. Haiwezekani mtu wa ngazi ya juu tena ya heshima ya juu halafu akubali yeye kupokea heshima ya chini. Kwa hivyo ndio maana tukasema Gwajima Hafai kuwa kiongozi wa dini wala hafai kuwa kiongozi wa siasa, kwa sababu inavyoonyesha kwa mfumo anaokwenda nao, inavyoonyesha kwamba Gwajima ana target yake ya ubilionia, anataka awe tajiri. Ndio maana ikitokea sababu, manake lazima iko sababu. Yeye aliona hapa alichokitegea yeye, leo mimi nikiwa mbunge basi huyu bwana atanichagua kwa waziri, nikishakuwa waziri atanichagua pengine ni makamu wa rais. Alifikia huko, hakuwa kwenye dini wala hakuwa katika kuwaongoza watu wake. Ndio maana tunasema Gwajima si mtu anayefaa kwenye dini na wala si mtu anayefaa kwenye siasa wala hafai katika mambo ya michezo. Gwajima anafaa yeye kuongoza familia yake basi. Na ndio maana hana huruma na watu. Tunasema hana huruma na watu. Yeye anapiga kelele sasa hivi. Anasemaje? Anasema kwamba lazima sisi, mimi sirudi nyuma, lazima nitawatetea wale waliotekwa, nitawatetea waliotekwa. Anasema anawatetea waliotekwa, lakini hapo hapo amesahau yeye, amejisahau, anawachukua wale wanakanisa wake, anawachukua wale wanakanisa wake, anawatia barabarani wauliwe. Kwa hivyo huku yeye anasema tetea, lakini huku kachukua watu wake anawaambia ingieni barabarani. Na akiingia barabarani yeye, wale watu wake wameingia barabarani sasa, wanaingia ndani ya mashaka. Ndio anaingia ndani ya mashaka. Na Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema kwamba ikiwa kiongozi ataona pale alipo hawezi kufanya nini, hawezi kufanya uongozi wa Bwana, basi wachukue mfano wa Musa, waondoke, achukue watu wake ende. Kama ingekwenda Kongo yeye na wafuasi wake, ingekwenda Ethiopia yeye na wafuasi wake, ingekwenda Kenya, ili mradi yeye kaona kwamba Tanzania hapa, na ndio inavyofundisha Biblia. Akiona yeye hapa hapana usalama wa watu wake, awaambie watu waondoke, lakini asiwatie ndani ya majaribio ya hatari ya kuuawa. Gwajima anatetea, asema anatetea waliotekwa, lakini anawahamasisha watu wake waingie barabarani, na anajua kabisa hawa wakiingia barabarani watauliwa, watapigwa silaha kama vile Kenya. Anajua kabisa Gwajima, lakini kwa sababu hawezi kufika kwenye lengo lake la utajiri, hawezi kufika katika lengo lake la kuwa na mali, lazima awatoe muhanga watu wake.
Hatuwezi kukubali tena polisi apikwe, police station ipikwe ama ofisi ya serikali. Hatuwezi. Hiyo jana ilikuwa ya mwisho. Mmenisikia?
Yes, sasa yeye na yule ambaye aliwaambia watu wake ingieni ndani ya kanisa, halafu mkiingia humo tutawachoma, mtaingia peponi, na yeye tofauti yao ni ndogo tu.
Hii bunduki mmepewa hapa mimi.
Yule alifanya ile kwa sababu ya kutaka utajiri, aliambiwa ukifanya hivi utakuwa tajiri. Na huyu watu wake sasa anawaamrisha waingie ndani ya barabara, haja yake ni tajiri, awe tajiri, na haitumikii nchi wala hawatumikii watu wa nchi hii, yeye anatumikia Marekani. Marekani ndio itakayomfanya. Na ukisikia anasema Yesu ameniambia kwamba mimi nitakuwa rais siku moja wa nchi hii, sio Yesu. Yesu siye, huku anapita tu, lakini Marekani ndio wanayemwandaa, Waingereza ndio wanayemwandaa. Kwa hivyo Yesu wa Chadema, wa Gwajima, Yesu wake ni Marekani na Mwingereza. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo Gwajima anawatetea waliotekwa, lakini hapo hapo anawachukua watu wake anawapeleka barabarani, na tena kuonesha kwamba nia yake ni mbaya. Hebu tumuulize leo Gwajima, tumuulize Gwajima, wapi Jordan? Mtoto wako Jordan Gwajima yuko wapi? Tueleze mahali alipo Gwajima mtoto wako Jordan. Tueleze Gwajima alipo mke wako mama Jordan yuko wapi? Tueleze wewe ulipo wapi? Wote hapa wako majuu, hawa wote wako majuu, hawapo ndani ya nchi hii, na hawapo kwa sababu anajua tendo analolifanya linaweza likapoteza maisha, wafe watu wote. Lakini mwanangu Jordan asife, asiuliwe, mke wangu asiuliwe. Kwa hivyo ameondosha familia yake na familia ya maskini, mafamilia wanyonge, hii ndio anaitia barabarani. Ndio maana tunasema hafai uongozi, hana imani na watu, hana imani na Watanzania. Engejifunza Kongo, engejifunza Kenya. Kama ana imani Kongo na Kenya inamtosha.
Na Biblia ishamfundisha, ukiona kwamba mahali pana matatizo, watu wako hawawezi kuendelea, Biblia inafundisha wachukue watu wako, kama alivyofanya Bwana Musa katika Biblia inaeleza, kawachukua watu wake kawaondosha. Na alimwambia Firauni, sina haja ya ufalme. Leo Gwajima unapokea ubunge, ubunge, ubunge. Mimi hapa nilipo na nafasi yangu ambao ni ya chini tu, lakini siwezi kuacha nafasi hii mimi nilionayo alionipa Mungu, na naitumikia nafasi hii ya Mungu. Eti Mama Samia akija kaniambia nakupa ubunge, siwezi, siwezi. Na nishapata fursa ya mengi, lakini zote amenishinda, kwa sababu hapa nilipo nafanya kazi ya Mungu. Hauwezi kazi ya Mungu ikiwa wewe ni mtu wa Mungu kweli, haiwezi kazi ya Mungu ukaifananisha na ubunge, umeidharau. Askofu nani? Askofu mwingine duniani aliyofanya matendo haya? Kwa hivyo hata hili kanisa wajue kwamba hawajapata kiongozi, na kama hawakumshauri, kama hawa viongozi wa kanisa lake hawakumshauri kwamba bwana, hapana, hapana, hapana bwana, mwambie Magufuli mwenzetu alishatangulia mbele ya haki, mwambie kwamba bwana achague mwingine. Bwana Gwajima, askofu, ukafanya kazi ya ubunge, ukafanya kazi ya ubunge, halafu anajitapa kwamba yeye kafanya ubunge hapa, kafanya ubunge hapa, kafanya namna gani bwana? Haujui cheo chako? Kwa hivyo hafai, na ameshaliangusha kanisa lake. Kwa hivyo tutarajie kwamba kanisa la askofu, kwa sababu si kanisa la Mungu, tunasema si kanisa la Mungu kwa sababu yeye hakutaka kumtumikia Mungu. Baada ya kuona labda kwa Mungu hakutoshelezi, akawa sasa yeye anataka awe na mabwana wawili, awe na Bwana Yesu awe bwana wake, lakini vile vile na Magufuli awe bwana wake. Angepokea vipi? Angepokea vipi baina ya huku nani Magufuli anamtuma na huku kuna majukumu ya Allah? Wapi angefanya? Haiwezekani. Hata kama padri wa kawaida tu hawezi kusema kwamba mimi naacha upadri naacha upadri eti na kwenda kwa katibu tarafa, na kwenda kwa katibu kata. Kwa hivyo tunaposema hafai, kwa maana hiyo tunasema hafai. Hafai, amelidharau kanisa, amedharau kanisa lake, amedharau Kristo. Kumbe ametufundisha hili sasa. Kumbe haya huu uaskofu, kumbe hata daraja yake maskini, kumbe hata afadhali ya mkuu, afadhali ya bunge, mbunge pia ana thamani kuliko daraja hii, kuliko daraja hii. Kwa hivyo ameliangusha, na ndio maana anajua sasa na yumo ndani ya kampeni aitie nchi yetu ndani ya balaa. Vipi ataitia ndani ya balaa? Ndio ataitia ndani ya balaa, na ushahidi kwamba kakusudia kuitia ndani ya balaa, mwanawe Jordan hayupo, mke wake mama Jordan hayupo, na yeye mwenyewe anapiga kelele lakini akiwa hayupo. Na hawa ameshawaondosha wote kwa sababu anajua aliloliandaa litaleta madhara. Lakini potelea mbali hawa watoto wa wakulima na wafanyakazi hawa wauawe, waumize, lakini mimi nifikie lengo langu. Kwa hivyo tunakwambia Gwajima na wale wafuasi wake wote na mashehe tunawaambia vile vile, mashehe tunawaambia vile vile, kwa sababu ndani ya Biblia tunamalizia, ndani ya Biblia wanaambiwa mapadri, wanaambiwa maaskofu kwamba watu wenu ikiwa hawapati kuabudu, basi mfano wa kuchukua nyinyi, chukueni kwa mfano wa Musa. Chukueni watu wenu wawapelekeni penye amani. Na nyinyi mnapendwa sana na Marekani, basi angechukua tu kanisa akaenda akaimarisha Marekani, si ndiko kwenye amani? Akaimarisha Uingereza, si ndiko kwenye amani? Hivi ndio inavyosema sheria ya dini ndani ya Biblia, na hivi ndivyo wanavyofundishwa mapadri. Sio kuwa wewe ukae padri, ukae ndani ya mihrabu yako hiyo, ukae uambie watu nendeni, wacheni woga, nendeni. Mke wako yuko juu, yuko Marekani, watoto wako wako Uingereza, sijui nani wako wanasoma. Lakini hawa unaowafundisha ambao wanakuja kusikiliza kwa mahubiri, unawaambia tena msifanye woga, ingieni tu, ingieni tu nyie huko. Nini sasa? Nini sasa? Mbona mtoto wako upeleki? Kwa hivyo tunasema ikiwa Gwajima haya anayosema ni kweli, na padri yoyote mwingine na shekhe mwingine yoyote, tunataka tuwaone wao waweko mbele.
Sio wao waondoke wakajifiche, watoto wao waondoke na wake zao, wachukue watoto wafanyakazi na wakulima, waambie ingieni mkachinjwe. Hii sio sawa. Na mashehe nao tunawaambia hivi, mashehe, siku ya kiyama, siku ya kiyama wataingizwa watu motoni. Wakiingizwa motoni kule watapiga kelele, wasema Mwenyezi Mungu bwana, sisi ametukuta haya tumeingia motoni, si kwa sababu nyingine, kwa sababu pale tulipokuwepo sisi tulikuwa hatuna fursa ya kuabudu. Fursa ya kuabudu kwetu ilikuwa haipo. Mungu atawauliza, je, kwani ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa wasaa? Hapakuwa na ardhi nyingine katika hiyo dunia, mkaondoka nyewe kwenda pengine ambapo mkaniabudu mimi Mola wenu? Kwa hiyo na mashehe wasiwaambie watu waingie ndani ya laini. Na nakwambieni, nakupeni siri, hakuna shekhe hata mmoja atakayesubutu kumtia mtoto wake barabarani. Hakuna shekhe hata mmoja atakayekubali kumwambia mtoto wake au mke wake, ehe, watu kesho wanakwenda barabarani na wewe kaingia. Hakuna shekhe Tanzania hata mmoja, na hakuna padri hata mmoja. Sio shekhe tu, hakuna shekhe hata mmoja, hakuna padri hata mmoja atakayethubutu kuambia watoto wake wakati jeshi linapita, yao waambie hatutaki uchaguzi, hatutaki nini. Kwa hivyo watoto wake mashehe au wake wa mashehe au ndugu za mashehe atakawaambia ngieni kwenye foleni mkoa. Hakuna shekhe mpumbavu wa namna hiyo, wala hakuna padri mjinga wa namna hiyo. Mutakwenda nyinyi, watawapeleka nyinyi. Kwa hivyo tunasema, na hii ndiyo fikra yetu ya mwisho, tunasema musikubali kufuata fikra ya Gwajima. Vijana na watu wote tunawaambia Gwajima ni mlafi. Gwajima mpaka sasa hivi watoto wake kishapeleka juu. Gwajima mke wake kishapeleka juu. Gwajima jamaa zake ameshapeleka juu. Gwajima naye ameshaondoka. Anazungumza mambo ndani ya video ya kanda, halafu anatoa, lakini yeye hayupo. Mtoto wake Jordan hayupo, mama Jordan hayupo. Hivi nyinyi wa Tanzania mtakuwa wajinga kiasi gani? Hivi nyinyi Waislamu mtakuwa wajinga kiasi gani? Hivi nyinyi Wakristo mtakuwa wajinga kiasi gani? Wakati viongozi wenu hawapeleki watoto wao katika laini ya kwenda kuuliwa, lakini nyinyi mnakwenda. Nyinyi ni wajinga au ni wapumbavu? Uchaguzi ni huru, eh? Tunamalizia. Kama unampenda Mama Samia utatia tiki kwa Mama Samia. Kama humpendi, unampenda mwingine, jamaa jingine unalipenda, basi litilie hilo hilo. Sawa sawa, rudi nyumbani kwako, tulia. Lakini usishike maneno ya shekhe wako bado, wala sikudanganyi shekhe wako kwamba hili jambo litafanikiwa tu, litafanikiwa tu. Waacha. Na atakayekataa kusikiliza maneno haya basi ataumia. Tuiangalie Kenya. Padri hakuna hata mmoja aliyeumia. Watoto wa mapadri hakuna hata mmoja aliyeumia. Mashehe Kenya hawakuumiza watoto wao, lakini waliumia na watu wengine. Na hawa wanasiasa wakubwa huko Kenya. Je, uliwahi kusikia kwamba mtoto wa Mwai Kibaki kapigwa naye katika mapigo ya Kenya? Uliwahi kusikia mtoto wa Jomo Kenyatta, Oginga Kenyatta sijui, ulisikia kwamba yuko aliovunjwa mguu? Lakini waliovunjwa mguu ni wale wengine, watoto wa wakulima na wafanyakazi. Hawa wanatangojea ije fujo, pengine serikali itaserenda kwao, waingie tena wao wapate maisha. Ni choyo tu, choyo tu na husuda. Hawa mapadri wanaofanya mambo hayo wana choyo na husuda, na mashehe wanaofanya haya ni choyo na husuda, wanaona wenzao wanapata. Lakini sasa si mpango wa Mungu huu, mpango wa Mungu. Ndio maana leo naona kwa ajili ya kutaka umaarufu, kwa ajili ya kutaka madaraka, jamaa askofu, tusi kubwa halijawahi kutokea duniani. Askofu Gwajima unachukua cheo cha mbunge. Viongozi nawaeleza watu mnamfuata Gwajima. Gwajima sio kiongozi, sio kiongozi wa dini wala sio kiongozi wa siasa, na hafai hata kiongozi wa mpira. Ila yeye yuko pale awauze wa Tanzania ili maisha yake ende juu. Kashachukua pesa Marekani, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ibariki Tanzania. Allah tunakuomba ijalie Tanzania iwe njia, iwe ili sehemu ya amani kama ilivyokuwa huko mwanzo, na hawa wanaofanya fitina kutaka kututulia vita ndani ya nchi yetu tuondokewe na amani, basi Allah tunakukabidhi wewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.